Kwa jina naitwa Regina Vitus, nimetokea Vingunguti. Napenda kumshukuru Mungu kwa muujiza alionipa. Mwaka jana nilikuwa mjamzito. Nashukuru niliendelea vizuri na ujauzito wangu. Nilikuwa nakuja kanisani mwezi wa 11, niliandikiwa nitajifungua tarehe 10 mwezi wa 11, ikapita. Nilikuja hapa kanisani na mama nakumbuka tarehe 3 mwezi wa 11. Nilikuja hapo, baba akashuka madhabahuni, tukaomba. Nilikaa hapo, kaja akatuwekea mikono, akaniwekea mkono, nilianguka kama mara mbili hivi. Nikainuka, akaniambia niangalie, nikamwangalia. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Regina. Akaniambia utajifungua salama na utajifungua mtoto wa kiume na utampa jina la baba yako.
Nguvu ya Mungu inaendelea kutenda kazi kupitia Prophet Nicholas Suguye. Wakati huu ukiwa kujua kwamba saa hii.
Unaitwa nani?
Regina.
Regina. Mungu anakupa mtoto wa kiume na utampa jina la baba yako.
Nikasema asante. Katoka nikaenda nyumbani, nikapiga magoti, nikamshukuru Mungu, nikamwambia na itakuwa. Tarehe 11 Jumamosi nikaenda hospitali. Ni uchungu ulinipata, nikaenda hospitali, nikaenda leba, nikajifungua salama na nikajifungua mtoto wa kiume na nikampa jina la babangu kama nabii alivyoniambia, anaitwa Vitus. Unabii umetimia, nimejifungua salama na mtoto wa kiume huyo hapa
Na ana afya tele kabisa.
na ana afya njema.
Amina.
Mimi nawaambia unabii anaotoa nabii prophet unatimia, na Mungu wa mahali hapa anatenda. Tusihangaike, Mungu wa mahali hapa anajibu.